Siku ya leo kampuni ya Multi Group Tanzania imeanza kutoa zawadi ya pikipiki kwa mshindi wa shindano la Safari Iendelee, shindano ambalo walilitangaza rasmi tarehe 27 ya Machi mwaka huu. Katika utoaji wa zawadi hiyo ambayo alishinda Mary Peter, yeye alizungumza na kusema kuwa anatarajia kumkabidhi kijana pikipiki hiyo kwa ajili ya biashara ambayo itakuwa ikimuingizia kipato, wakati huo yeye akiendelea na masomo yake ya chuo kikuu. Mary Peter amekabidhiwa zawadi hiyo na miongoni mwa mabalozi wa kampeni hiyo ambaye alikuwa ni Idris Sultani, alimkabidhi mbele ya waandishi wa habari na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Karibuni sana leo. Leo ni lini kwanza? Leo ni Ijumaa. Ijumaa ni siku nzuri sana. Sasa kwa sisi Waislamu ambao tumefunga Ramadhani. Leo ni siku ambayo tunakuja kumkabidhi mshindi wa Boxer ambayo tuliendesha shindano kwa wiki kama mbili tatu, wiki mbili tatu Kwa wiki kama mbili tatu nadhani, ambao shindano zima lilikuwa linaendeshwa kupitia page za METL, page za Boxer na page za Bajaji Tanzania, ambapo kulikuwa kuna masharti yametolewa na sitaki miakariri kwa sababu bado kuna vitu vingine tunaenda kuvifanya tena mbele. Na kwenye masharti hayo watu wengi sana walishiriki. Nakumbuka posti ya kwanza mara mwisho mimi naangalia ilikuwa na watu zaidi ya 2000 kama na 800 hivi, kitu kama hicho, 2500 2800, sikumbuki tarakimu kamili, ambapo mmoja wapo ndo alikuja akaibuka kuwa mshindi na siku ya leo ndo anakuja kuchukua zawadi yake. Kwa bahati nzuri zaidi katika huu msimu na awamu ya wamama kupiga mwingi mshindi ametokea kuwa ni mwanamke na yeye anaitwa Female King. Hilo ni jina lake la mtandaoni, lakini kama wazazi wake pia wamempa hilo hilo, basi pia itakuwa vyema zaidi. Karibu, karibu sana kuja kuchukua zawadi yako ndugu yangu. Ni dada mdogo kabisa. Hongera. Hivi mkono upi ndio unakuwa wow.
It is like this, then asante.
Hongera sana. Hongera sana. Umeshaendesha hilo kabisa?
Yeah.
Lakini unapanda
Yeah, napanda.
mshikaki.
Tunaenda.
Hebu ambie watu unaitwa nani na ulifanya nini mpaka ukafanikiwa kushinda.
Kwa majina,
Wasije wakajua mimi nimekupa. Yaani hiyo pia ikie huko. Jamani mimi sijapewa na Idris.
sawa. Kwa majina naitwa Mary Jonathan.
Mimi nimekabidhi.
Natumia sana Female King One kwa upande wa Instagram. Yeah, yani haikuwa kazi rahisi in short, kwa sababu pia mwanzoni nilishavuruga tayari kwenye mambo ya kutag watu. Nilitag more than 3 people, lakini kadri muda unavyoenda hivyo nikawa nimeelewa, kwa hiyo nikawa natag hao watatu. Sikukata tamaa in short. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kupost, and at the end of the day Mungu si Athmani wala si Rajabu, nikatokea kuwa mshindi. Nimefurahi sana. Hii pikipiki sio kuwa labda nilikuwa nina urafiki, nina ndugu ambaye yupo kwenye Multi Group. No, it's just ni bahati yangu tu imetokea hivyo nimeshinda.
Endelea.
Namshukuru Mungu pia. Yeah.
Unaweza kuendesha hiyo pikipiki?
Hapana, sijui kuendesha pikipiki but naendeshwa sana.
Mimi pia naendeshwa na mapenzi. Tuko sawa, tuko hiyo. Kwa hiyo unaichukuaje pesa?
Nitakuja kuichukua tu hata baadaye baadaye nikipata mtu wa kuja kuitoa hapa.
Kwa hiyo unatarajia kuitumia katika matumizi gani? Fungu hapo.
Matumizi ninayotarajia kuitumia, kwanza mwenyewe nitabidi nijifunze, nijue kuiendesha. Alafu kama kwa sababu ninakuwa na muda mchache pia per day, unaweza pia
Kwani una muda mchache?
still nasoma. Yeah, kwa hiyo nakuwa na muda mchache. Inaweza labda ni kwa ninachofikiria to find a day work au ananiletea pesa yangu, yeye aendelee kupiga kazi.
Wewe una boom.
Hapana.
Kwa boom ile hapo.
Yeah, sasa hivi nimepata boom. Naona ni
Umeona? Kwa hiyo mkikosa yale maboom, anzeni kazi ya kutagi. Mnakuja kutagi, unakula boom 200% actually. Kuna wale wanakula 30% hapa, boom 200%. Umeshamaliza. Shilingi ngapi hapo kwa siku? Hata sijui unaingiza shilingi ngapi.
yeah, tutakubaliana naye kutokana na location pia atakayokuwepo.
Okay. Kwa umeshapanga kabisa ni utaanza biashara lini labda?
I think so next week. Kwa sababu since nimejua nimeshinda nilianza process ya kutafuta dereva.
Serious? Umempata?
Yeah.
Kwa hiyo unategemea kama mwezi hivi mtakuwa una shilingi ngapi labda mfano?
Kulingana na wewe dereva wako ambao mpiga naye story.
Per day. Per day inategemea ni location. Location ni Kibo. Per day ni kama 15,000. Probably 15,000 mara 30 hapo.
Hiyo kama 450,000 hivi.
Yeah, nitalipa hata ada pia Mungu akipenda.
Acha, nani analipa sasa hivi?
Mamangu.
Kuona mpunguzia mzigo.
Nampunguzia mzigo.
Hongera sana bwana.
Asante.
Kuna maswali mengine kwa Female King? Liko lingine? Au umemaliza?